Rais William Ruto alitumia hafla ya kutolewa kwa ripoti ya tathmini ya utendaji wa wizara, mashirika ya serikali na vyuo iliyoandaliwa katika jumba la KICC jijini Nairobi kuvunja kimya chake kuhusu mjadala unaoendelea wa kucheleweshwa kwa mishahara ya wafanyikazi wa serikali.
I want to assure the country that that is managed. We have turned the corner.
Akitetea serikali yake kutokana na hali hiyo, rais amewahakikishia Wakenya kuwa serikali itaimarisha kiasi cha ushuru unaokusanywa na mamlaka ya KRA nchini ili kuona inajitegemea katika kulipa mishahara.
Somebody said it is the first time, but it's also the first time we are having such monumental debts.
Ruto amekariri serikali yake haitakopa tena kulipa mishahara kwani masaibu ya sasa yametokana na madeni mengi.
The commitment I made that we are not going to borrow money spend on recurrent expenditure, including salaries. That is the position of the government of Kenya.
Awali muungano wa Azimio kupitia kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi alikuwa ameitaka serikali kuwajibikia hali hiyo.
It cannot be by coincidence that since independence, it's only this time round that after you've taken power within 2, 4, 5 months, the economy is collapsing and workers are going without pay.
Wandayi pia ameonya dhidi ya hatua ya kuwafuta kazi wafanyikazi kufuatia ugumu huo wa kifedha.
Don't dare retrench even a single employee in the public sector. We want to assure all employees in the public sector that we shall stand with them. They cannot be turned into sacrificial lambs at the altar of wanton corruption and misappropriation of public resources by this regime.
Watumishi wa umma hutumia angalau shilingi bilioni 50 kila mwezi kama mishahara na shilingi bilioni 8 kama malipo ya kustaafu. Philip Murutu, Runinga K24, Nairobi.